Ni mpira. Mpira huu hivi unavyouona uko tayari kwa kupeleka kiwandani, lakini chanzo chake ni utomvu ambao unatokana na mti. Kwa mfano yule pale anagema ule mti. Tuna mashamba ambayo yako Tanga na Kilombero. Kwa hiyo ukishaanza kugema vile, unatiririka ule utomvu, unaingia kwenye kifaa ambacho kinafanana na hii mpira, unakiweka juani, kinakaa siku ya kwanza, ya pili unakitoa hiki, then unakipeleka kwenye mashine ambayo inakamuliwa kwa mkono, unakiingiza, tap, inakamua maji. Yale maji yakishatoka, unaanika juani. Ukishaanika juani, siku ya pili unapeleka kwenye chumba ambacho kinaitwa smoke house au jikoni, unaenda kutandika hizi, zinakuwa hivi hivi, raba zake zinakuwa nyingi zaidi ya tani 1 au 2. Unaanika, unaweka kwenye lile jiko, unafunika. Kuna wataalamu wapo wanaangalia na ni hali ya hewa yake ikoje pale. Kwa hiyo baada ya siku 2 hata unatoa tayari kwa matumizi kama hivi. Ukitoka pale jikoni unakuwa kama hivi rangi. Kwa hiyo hapa ni tayari malighafi ya kupeleka kiwandani. Sasa inategemea wewe unaenda kutengeneza nini. Kwa mfano unaweza kutengeneza soli ya kiatu, unaweza kutengeneza gloves za kuvaa mkononi, unaweza kutengeneza tairi za baiskeli inatokana na hii. Na mashamba yetu yako Kilombero na Tanga, na yote yanamilikiwa na Shirika la Taifa la Maendeleo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara.